Azoee kifo, kwa sababu kudumu, kubakia ni ghariza, ni maumbile ya binadamu. Kuna vitu ni hobi, kupenda mpira, kuogelea, kuangalia filamu ni hobi, si ghariza. Lakini kubakia ni ghariza, ni maumbile ya kibinadamu, si wa kufa, hapendi kufa kwa sababu yeye ni kiumbe wa milele na milele. Na ndiyo maana baba yetu Nabii Allah Adam salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala
Iblis alipotaka kumshawishi ampoteze, amtoe katika pepo, alichagua ule mshipa ambao ni hasas kwa binadamu, akapiga pale pale, akampata Nabii Allah Adam salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli.
Mwenyezi Mungu alimkataza Adam asile mti, asile matunda ya mti katika miti ya peponi. Iblis akamshawishi Adam ale katika matunda aliyokatazwa, lakini alimshawishi vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla.
Ya Allah.
Shaitan akamshawishi Adam, alimwambiaje? Alimwambia, ewe Adam, sikujulishi mti ambao ukila hutakufa. Shajaratil khuldi, mti ambao ukila utaishi milele na milele. Wa mulkin la yabla, na utapata ufalme usiokoma, usiomalizika. Hii ni mishipa miwili ambayo ni hasas kwa binadamu.
Ya Allah.
Kila binadamu apenda kubakia na kila binadamu apenda kumiliki mali na kuwa na utawala. Kila mmoja ni mambo ya kibinadamu.